Ansarullah, msimu wa baridi kali umekaribia Ulaya. Wasema tukichokozwa tutapiga visima na meli za mafuta na gesi. Mmoja wa viongozi waandamizi wa harakati ya Ansarullah ya Yemen amezionya nchi mbili za Kiarabu kwamba zisithubutu kuingia kwenye muungano wa Bahari Nyekundu na Marekani, na imetangaza wazi kwamba kama Yemen itashambuliwa, basi harakati hiyo itajibu kwa kupiga visima na meli za mafuta na gesi, na haitojali kwamba msimu wa baridi kali umekaribia barani Ulaya. Gazeti la Rai Al Yaum limeripoti habari hiyo Jumatano na kumnukuu Mohamed Al-Bukhaiti, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya Ansarullah ya Yemen, akisisitiza kwamba kama nchi mbili za Kiarabu za Saudia na Imarat zitajiunga na muungano huo wa Bahari Nyekundu wa Marekani, Ansarullah inatangaza wazi kuwa itapiga visima vya mafuta na gesi na itazamisha meli zote za mafuta kwenye bahari ya Sham, tena wakati huu ambapo msimu wa baridi kali umewadia huko Ulaya na Marekani. Kabla ya hapo pia Al-Bukhaiti alikuwa ameiambia television ya Al Jazeera ya Qatar kwamba Yemen itapambana vilivyo na muungano wa Marekani wa bahari ya Sham. Alifichua pia kwamba Wamarekani wameiomba Ansarullah iache kushambulia meli zinazoenda kwa utawala wa Kizayuni wa Israeli kwa madai kuwa kushambulia meli hiyo kunahatarisha makubaliano ya usitishaji vita baina ya Yemen na muungano vamizi wa nchi za Kiarabu uliokuwa unaongozwa na Saudi Arabia. Lakini amesema Yemen imepinga vikali pendekezo hilo la Marekani. Amesema hadi hivi sasa mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja yanaendelea baina ya Yemen na nchi za Magharibi, ikiwemo Marekani, ya kuitaka Yemen isitishe au angalau ipunguze operesheni zake dhidi ya meli za Israeli kwenye bahari ya Sham, yaani Bahari Nyekundu. Kwa upande wake, televisheni ya Bloomberg ya nchini Marekani imeripoti kuwa siasa za Saudia hivi sasa ni kutoingia kwenye mzozo na harakati ya Ansarullah ya Yemen, kwani ina wasiwasi kwamba mashambulizi yoyote dhidi ya Yemen yanahatarisha usalama wa uchumi wa Saudi Arabia kabla nchi nyingine yoyote. Vile vile ni kwambie Hamas yaendelea kupinga usimamishaji vita wa muda, imetaka Israeli ikomeshe vita kwanza. Vyombo vya habari vya Kizayuni vimetangaza kuwa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imepinga pendekezo la kusimamishwa vita kwa muda huko Gaza na imeendelea kusisitiza msimamo wake wa kukomeshwa kwanza jinai za Israeli kabla ya kufanyika mazungumzo yoyote yale. Televisheni ya Al Alam imevinukuu vyombo hivyo vya Kizayuni vikisema kuwa serikali ya Israeli ilikuwa imependekeza kwa Qatar kufanyike mazungumzo ya kusimamisha vita kwa muda na kuachiliwa huru mateka wengine 40 wa Kizayuni walioko mikononi mwa wana mapambano wa Palestina. Vyombo hivyo vya habari vimesema waziri mkuu wa Qatar amewajibu Wazayuni kuwa sharti la Hamas ni kukomeshwa kikamilifu vita kabla ya kufanyika mazungumzo yoyote ya kubadilishana mateka. Huku hayo yakiripotiwa na sambamba na kuendelea mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni huko Gaza, naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa anayehusika na masuala ya kibinadamu ametoa mwito wa kuundwa mahakama maalum ya kufuatilia jinai zinazofanywa na Israeli kwenye vita hivyo. Martin Griffiths, naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa katika masuala ya kibinadamu, amesema kwenye mahojiano kwamba ukiukwaji wa sheria katika vita vya Gaza unaonekana wazi na kuna haja ya kuanzishwa mahakama maalum kuhusu jambo hilo. Utawala wa Kizayuni umekuwa ukiendesha vita vya kikatili katika ukanda wa Gaza tokea tarehe 7 Oktoba, vita ambavyo kwa mujibu wa maafisa wa Palestina na duru za Umoja Mataifa, mbali na kusababisha maafa ya kibinadamu ambayo hajawahi kushuhudiwa, vimeharibu miundombinu mingi na kuua shahidi maelfu ya raia, wengi wao wakiwa ni watoto na wanawake. Utawala huo ghasibu bado unaendeleza hujuma zake hizo katika maeneo yote ya ukanda wa Gaza, ambapo takwimu za karibuni kabisa zinaonyesha kuwa zaidi ya Wapalestina 19,400 wameshauawa shahidi na zaidi ya 52,200 wengine wameshajeruhiwa hadi hivi sasa. Kwingineko, Malaysia imepiga marufuku meli za Israeli kuwaunga mkono wananchi wa Gaza. Malaysia imepiga marufuku meli zote zenye bendera ya Israeli kutia nanga kwenye bandari zake, ikiwa ni sehemu ya hatua za kulalamika kivitendo jinai za utawala wa Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza na kuilaani Israeli kwa kukiuka sheria za kimataifa kupitia mauaji ya kikatili inayowafanyia Wapalestina. Hatua hiyo imetangazwa Jumatano na Waziri Mkuu wa Malaysia Anwar Ibrahim na kusema kuwa uamuzi wa kupigwa marufuku meli za Israeli kutia nanga kwenye bandari za Malaysia imechukuliwa ili kuwaunga mkono wananchi wa Gaza. Hatua hiyo imechukuliwa huku wasiwasi ukitanda kutokana na Yemen kushambulia na kuzuia meli zote zinazoelekea kwa utawala wa Kizayuni kupita kwenye Bahari Nyekundu.
Waziri Mkuu wa Malaysia pia amesema meli zote zinazoelekea Israeli zitazuiwa kupakia mizigo katika bandari yoyote ya Malaysia, na utekelezaji wa amri hiyo umeanza mara moja. Asilimia kubwa ya wananchi wa Malaysia ni Waislamu. Nchi hiyo haina uhusiano wa kidiplomasia na utawala wa Kizayuni. Mara kwa mara imekuwa ikilaani jinai zinazofanywa na Israeli dhidi ya Palestina. Katika sehemu moja matamshi yake, Waziri Mkuu wa Anwar amesema serikali ya Malaysia imeamua kuzuia na kutoruhusu kampuni ya meli yenye makao yake makuu huko Israeli kutia nanga katika bandari yoyote ya Malaysia. Marufuku hiyo inahusu pia meli zote zinazopeperusha bendera ya utawala wa Kizayuni na meli yoyote inayoupeleka mizigo utawala wa Kizayuni. Malaysia imetoa msaada wa mamilioni ya dola kwa Gaza na waziri mkuu wa nchi hiyo yuko mstari wa mbele katika kulaani jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina na ambazo zinaendelea hadi hivi sasa tangu tarehe 7 Oktoba. Bahari Nyekundu inaunganishwa na bahari ya Mediterania kupitia mfereji wa Suez ambao unatengeneza njia fupi zaidi ya usafirishaji bidhaa kuelekea barani Ulaya. Takriban asilimia 12 ya vyombo vya baharini duniani hupitia mfereji wa Suez. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko nikwambie matumaini ya kusitishwa mapigano Gaza yanaendelea kuongezeka. Matumaini ya kupatikana makubaliano mapya ya kusitisha mapigano kwa muda kwenye ukanda wa Gaza yameongezeka Jumatano kufuatia ripoti za kuwepo mazungumzo ya siri kufanikisha mpango huo. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema mkuu wa shirika la ujasusi la nchi hiyo anaongoza juhudi za kupatikana mkataba wa kusitisha vita na kundi la Hamas kwa ahadi ya kubadilishana mateka 129 wa Kiisraeli. Duru zinasema kiongozi huyo wa shirika la Mossad David Barnea alikuwa na mkutano nchini Poland mapema wiki hii pamoja na mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani CIA na waziri mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani. Hayo yameripotiwa wakati kiongozi wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh yuko mjini Cairo tangu mapema Jumatano kushiriki mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza. Analenga kutafuta mkataba utakaowezesha kupelekwa msaada zaidi wa kiutu ndani ya ukanda wa Gaza na kuachiwa huru wafungwa wa Kipalestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.